Habari kubwa leo ni inamhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kikubwa zaidi siku ya leo Jumamosi, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amechukua fomu ya kugombania ama kuwania urais wa Tanzania na katika ofisi za Tume Huru ya Uchaguzi INEC zilizopo kwenye mji mkuu Dodoma. Nadhani watu wengi wananielewa vizuri. Lakini rais ameambatana na mgombea mwenza Emmanuel Nchimbi wakiwakilisha chama tawala CCM katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Baada ya kuchukua fomu, rais ambaye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM pia amezungumza na wananchi pia wa Dodoma juu ya mipango kazi ya namna ambavyo serikali pia imejipanga, namna gani ama vitu gani ambavyo wanatarajia kufanya kwenye hii miaka mitano kama watapatiwa nafasi na wananchi. Lakini kama unakumbuka vizuri, hii ndio itakuwa mara ya kwanza kwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwania rasmi kiti cha urais nchini Tanzania miaka 4 iliyopita akiwa kama makamu mwenyekiti, makamu wa rais ambaye alikuwa ni rais mwenyewe alikuwa ni John Pombe Magufuli na alifariki, ndipo ambapo yeye pia alishika hicho kijiti kutokea hapo sasa akaongoza nchi mpaka hapa, na imekuwa ni mara yake ya kwanza ama tunasema rasmi sasa Rais Samia anaenda kugombania urais. Hii imekaa tofauti sana namna ambavyo tumeona mapokezi kule Dodoma. Watu wengi wameonyeshwa kumkubali mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa yale ambayo anayafanya, lakini kikubwa zaidi ni kwamba uchaguzi mkuu Oktoba umekuwa na mambo mengi sana. Hata wapinzani pia kumekuwa na vuta ni kuvute, lakini pia shamra shamra na maandalizi makubwa kwa vyama pinzani pia wamejipanga vizuri kwa kile tunasema kwamba hii ni kama categories, kila mtu ana sera zake za kuambia wananchi namna gani ambavyo akipata nafasi ya kutumikia hiyo miaka 5 ijayo kwa wananchi atawafanyia nini ama ni kitu gani ambacho yeye pia anapanga kukifanya. So kikubwa zaidi ni siku ya leo, story kubwa ni kumuhusu Mama Samia na watu wengi wamejitokeza Dodoma kumsindikiza, lakini pia kikubwa zaidi wanavutiwa na namna ambavyo sera zake, ufanyakazi wake toka apewe kijiti na John Pombe Magufuli.